Na mtazamaji wa Rance Online TV, leo nipo katika tawi la Yanga Mji Mpya hapa mkoani Morogoro. Nimekuja kutembea kuonana na katibu wa tawi la Yanga hapa Mji Mpya mkoani Morogoro, Mzee Mdidi, ambaye tutakuja kufanya mahojiano yake hapa mimi na yeye kuniambia uzi wa Yanga wa kimataifa tayari umeshatoka. Yeye anauonaje, lakini pia atuambie bei anaionaje kwa upande wake. Mzee Mdidi, habari yako?
Asante, karibu, asante sana. Kwa jina naitwa Juma Ramadhani Mdidi, ni katibu wa Yanga tawi la Mji Mpya hapa Morogoro. Ule uzi wa Yanga sio uzi wa kufananisha katika timu zote za Tanzania. Ule uzi wa kipekee, ule uzi ambao ni quality ambayo ni namba moja katika nchi hii. Naam.
Kwa hiyo uzi unasema kwamba haujawahi kutokea au ndo kama ina unasema uzi bwana wa Yanga umechukua sehemu fulani umeiga hivi sehemu fulani?
Yanga ni brandi kubwa sana ile. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuiga, ila sisi wataiga na wapo watakaiga kwa Yanga.
Kwa hiyo nataka kuniambia uzi haujawahi kutokea tangu mipira ianze. Na kwanza Yanga wanatoa kitu kipya.
Yaani sidhani kama mimi binafsi toka nimezaliwa mpaka hapa nilipofikia, na nimependa Yanga toka siku nilipozaliwa. Ile nazaliwa tu kauli ya kwanza Yanga, Yanga, lakini mpaka leo sijawahi kuona uzi kama ule.
Vipi kuhusu bei? Bei naona ipo kubwa sana, mtaimudu kuinunua jezi?
Yaani nilipokuambia mimi mwenyewe nimekosa. Nimepiga simu makao makuu, jezi zimeisha. Kwa hiyo ile brand yani ile hela ile thamani shilingi 50,000 hata ingekuwa shilingi 70,000 watu wangenunua, kwa sababu Yanga ni taasisi, ni watu ambao wenye uwezo.
Katika uzi kutoka uzi gani unaukubali pale? Rangi gani unaikubali?
Ule wa kushoto. Ule wa namba moja kushoto ule kidogo kama una weusi na kijani kidogo. Ule achana nao.
Mtazamaji wa Rance Online TV, huyu alikuwa katibu wa tawi la Yanga hapa Mji Mpya ambaye amezungumza ukali wa jezi, lakini pia bei anasema bei kwa upande wake sio tatizo, lakini uzi ni mkali. Mimi jina langu ni Ahmed Saidi, nyuma ya kamera yupo Shabel Daniel.